Usifanye mambo haya matano ukiwa kwenye mgahawa wa chakula. Najua kila mtu anajisikia kuwa mwenye furaha anapotoka na familia yake kwenda mahali kwa ajili ya kupata chakula, kwa ajili ya kubadilisha mazingira. Lakini tambua mahali unapokwenda ziko sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya utaratibu, na ni lazima uzingatie masharti na vigezo ili uweze kuwa mstaarabu mahali popote unapokwenda, kwa sababu tunajua ni pesa yako unayotumia, lakini mahali unapokwenda pia kuna watu wameajiriwa na wamewekwa kwa utaratibu. Lazima unapoenda mahali uheshimu kile unachokikuta kama utaratibu, kama wewe pia unavyoweka utaratibu nyumbani kwako. Unapoweka zulia lako zuri kwenye sakafu, au tukimaanisha hii tunaita carpet, hutaki mtu aingie na viatu. Unataka mtu akifika avue viatu aingie. Huo ni utaratibu ambao umejiwekea. Mtu anapoingia na viatu unakwazika. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mahali pengine tunapoenda, kwamba kuna ustaarabu au utaratibu umewekwa. Ukivunja utaratibu, watu wanaumia sana. Watu wanaona kwamba wewe sio binadamu, wewe ni mtu ambaye unavunja utaratibu. Nataka tujifunze mambo haya matano. Epuka kufanya haya mambo matano, yatakusaidia upige hatua katika kuheshimu watu na wakuta kukuhudumia wewe, iwe hospitali iwe wapi. Leo tunaongelea kwenye mgahawa wa chakula. Jambo la kwanza, usipangue meza ambayo umekuta imepangwa kidesign fulani kulingana na mahali palivyo, kwa sababu tambua kila kitu kinaenda kwa utaratibu na wale ni maprofessional. Kwa hiyo wanapopanga meza wanapanga kila wanachokiita elimu walioipokea kulingana na masuala ya kuweka utaratibu kwenye migahawa ya chakula, tukimaanisha restaurant. Usipangue meza kwa sababu unaharibu utaratibu. Meza imepangwa, wanajua kwamba sehemu fulani kuna watu watano na pale kuna bili zifuatazo. Ukipangua meza unapangua utaratibu pia wa wao kujua kwamba wamehudumia watu aina gani, kwa sababu kila anapopanga meza yake anajua meza fulani iko hivi, iko hivi, kuna watu kadhaa. Kwa hiyo jitahidi ukifika mahali uliza kwa wahudumu, mkiwa watu watano, uliza tunaweza kupata sehemu ya watu watano? Akisema yes, anawaongoza, mnakaa chini. Mambo mengine yanafuata baadaye. Jambo la pili, usiguse menu. Usiguse menu alafu huku unasubiria kula chakula. Menu inaguswa na watu wengi, na menu inapoguswa na watu wengi, ujue kwa namna fulani, kwa ajili ya afya yako unatakiwa kuwa makini, kwa sababu hakikisha baada ya kugusa menu, nenda ukaoshe mikono yako na uwe tayari kwa ajili ya kula chakula. Itakusaidia kuzingatia usafi mahali mnapoenda. Na usifanye wewe peke yako, fanya hivyo kwa watu wote mlioenda nao. Ikiwa wamesahau, unaweza kuwakumbusha wafanye hivyo, itawasaidia hata wale wanaowahudumia. Jambo la tatu, usiwe mgumu kwa wahudumu. Kuwa mgumu ni mtu ambaye anasumbua huduma zilizopo mahali. Wahudumu wanakuhudumia, wanakuonyesha kujali, lakini wewe unakuwa mgumu. Ukibakisha hata chenchi ya $5 nataka, huwezi kusamehe siku moja moja. Unajua wahudumu ni watu ambao tunajenga urafiki nao. Wahudumu ni watu ambao tunatakiwa kuwa nao sawa, kwa sababu ni watu wanatuletea chakula na ni mahali ambapo tumepapenda, tunaenda mara kwa mara. Lazima tujenge urafiki. Kwa hiyo siku moja moja, najua pesa ni ngumu, lakini siku moja moja ikitokea kwamba umempa bili yako ni $45, una $50, unampa, unamwambia change chukua. Hiyo haikufanyi wewe kuwa maskini, haikufanyi wewe kuwa tajiri.
Ni yule yule tu, lakini unajaribu kutengeneza urafiki na mhudumu. Kwa hiyo usiwe mgumu sana kwa wahudumu. Usiwe mbabe. Usiwe ni mtu ambaye ueleweki, unataka yani unawakera wahudumu. Usifanye hivyo. Jambo la nne, usirudishe chakula ambacho umeshaagiza. Inawezekana umeagiza chakula lakini kwa bahati mbaya hupendi ladha yake. Na ndio maana unashauriwa kabla ya yote, chukua menu. Angalia chakula unachokijua. Chagua chakula kulingana na pesa ulionayo. Chagua chakula kile unachokielewa, umeshawahi kukitumia. Kwa sababu kikija sio kipya kwako, utakitumia kulingana na vile unavyokijua. Lakini epuka sana umeshaagiza chakula alafu unasusa chakula, unagairi kula. Lakini ujue utalipa, hata kama ukigairi utalipa. Sema tatizo ni kwamba unakuwa unajenga uadui kati ya wewe na wale wahudumu, kwa sababu watakuona wewe hujatulia. Menyu umepewa, umeangalia chakula unachokitaka, unavyoletewa chakula unasema hutaki chakula. Una maana gani? Ina maana ulichagua kitu usichokijua. Kwa hiyo tuwe makini tunapochagua chakula. Ikiwa chakula kimekuja ujisikii kula kile chakula. Una watoto nyumbani, kuna watu umewacha nyumbani, unaweza ukachukua kile chakula ukaweka kwenye mfuko, pelekea watu ambao wanaweza kula. Lakini usionyeshe dalili ya kusema kwamba wewe umechukia, kwa sababu hujaagiziwa na mtu, umeagiza wewe mwenyewe. Na jambo la tano kabisa, usiache uchafu mahali unapokula, ina maana kwenye meza. Kuna uchafu mwingine ni kinyaa. Inawezekana umechukua tishu, umepangusa kamasi, umeacha kamasi kwenye meza. Inawezekana ulikuwa na mtoto, umembadilisha nguo zake, umesahau nguo kwenye meza ambayo ulikuwa unakulia chakula. Hilo ni kosa sana. Kwa ajili ya ustaarabu, kwa ajili ya kumaintain usafi mahali tulipo, lazima tuwe makini. Unapojua umetumia tishu ambayo ina vitu vinaonyesha kinyaa fulani, chukua hiyo tishu, weka kwenye trash can. Itakusaidia wewe, watu wakuone wewe ni mstaarabu, na ukija next time watu watakufurahia. Kuna watu wanakimbiwa na wahudumu kwa sababu ya tabia zao. Akitokea mahali mhudumu anasema yule yule, mhudumu anatoweka, anapotea ghafla tu. Yaani wahudumu watano hakuna ambaye anajisikia kukuhudumia kwa sababu ya tabia zako. Ndugu yangu, badili tabia yako kwa nia ile ile ya kusaidia jamii. Wewe unaweza ukawa mwalimu wangu na mimi naweza nikawa mwalimu wako, na ndio maana tuna share idea, kwa sababu tuweze kusonga mbele. Kile ambacho hujui ukijue kunipitia mimi, na kile nisichokijua unifundishe wewe. Asante sana. Share video hii, comment na kulike. Usikose pia kusubscribe. Unatufanya kutupush kwenda mbele, na tusiache kufanya huduma hii kwa ajili ya jamii. Asanteni sana.